Moja kwa moja tutakuja kumkaribisha Honorable Judge Dr. Robert Makaramba ambaye atakuja kutupatia presentation, paper presentation inayoitwa The Interplay of Rule of Law, Separation of Power and Judicial Independence in Advancing Laws Which Protect Girls' Rights. Karibu sana Judge, retired Judge Dr. Robert Makaramba. Makofi kwake tafadhali, mabibi na mabwana.
Asante sana. Nimeshahudhuria symposium nyingi, lakini mhamasishaji wa leo ana degree. Sasa hii mada nimeandika kwa Kiingereza, lakini nitaiwasilisha kwa Kiswahili. Kwa mtaniwia radhi kama nitashindwa kutafsiri, na nimetumia maandishi ya mtoto. Yale ndio maandishi rasmi ya nani literature za watoto. Na nimepewa mada ambayo kwa kweli ilibidi yenyewe inabidi niichambue kwanza title yake, maana sijajua Giumi alikuwa anataka nifanye nini. Maana interplay maana yake ni mwingiliano wa sheria, I mean rule of law, separation of power, judicial independence katika kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda haki za mtoto. Sasa nimeigawanya katika sehemu nne, lakini sio ndefu sana. Tutakuwa na utangulizi kidogo, alafu tutaona tu hizo principles zipi na doctrine na concepts, alafu huo mwingiliano, alafu tutahitimisha. Sasa rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson aliwahi kusema, "The will of the people is the only legitimate foundation of any government." Na hii iko kwenye article 8 ya katiba yetu ya Jamhuri. People's power, sio ya kile chama, lakini inaitwa sovereignty ya wananchi, kwa sababu serikali inawekwa madarakani na wananchi na wanaipa mamlaka. Kwa hiyo inabidi watekeleze hicho. Hii kwa wale ambao mfahamu, Thomas Jefferson alikuwa ni rais mrefu sana, ana futi 6. Unaweza ukaimagine rais ambaye ana futi 6. Mawaziri ambao ni wana futi 5 wana hali mbaya. Na alikuwa na nywele nyingi sana, na katika umri wake wa mwisho alikuwa amesahau hata kuzichana nywele, alafu akawa anavaa kanda mbili kwenda ofisini. Karibu na imagine rais anavaa kanda mbili kwenda ofisini. Hawa marais wetu. Sasa Msichana Initiative wanataka kuangalia. Actually nilitaka niandike non compliance, lakini nikaona nitaanza mtafaruku mapema tu. Kwangu mimi nazungumza kuhusu non compliance, maana kungekuwa na compliance tusingekutana hapa, si ndio? Non compliance with the principles of rule of law, separation of powers, independence of the judiciary ndio imetufikisha hapa. Lakini la pili, huo mwingiliano sasa ambao ndio unaleta confusion kati ya hizi doctrines na principles ndio ambayo actually inaweza ikafanya haki za mtoto wa kike zisiweze kutekelezwa. Sasa hizo principles, doctrine na concepts ni nini? Ya kwanza, hiyo kanuni ya rule of law iko kwenye katiba ya nchi yetu. Inasema kila mtu yuko sawa mbele ya sheria na kila mtu anastahili ulinzi sawa kwa sheria bila ubaguzi. Na neno ubaguzi limefafanuliwa kwenye katiba ya nchi. Alafu vile vile kila mtu yuko anapaswa awe chini ya sheria, sio juu ya sheria. Lakini tutakuja kuangalia nchi hii tumetunga sheria, bunge hilo hilo, mheshimiwa mbunge yuko hapa, ambayo tunafanya rais asiweze kuwajibishwa chini ya sheria na spika, alafu wamemuingiza na jaji mkuu sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuwashtaki wale sasa hivi. Utaka kumshtaki unamshtaki atone. Unaamka tu, na mara nyingi unafukuzwa saa 8 usiku au Jumamosi au Jumapili. Alafu ukishafukuzwa tu asubuhi wako mlangoni wanachukua gari lao ili uende kwa miguu kazini. Mwingine walimsimamisha njiani, rais keshafuta, lete gari yetu. Sasa unachukua boda boda. Lakini vile vile wanaandaa, executive ndio wanaoandaa sheria, kanuni na regulation. Na wakati wa mchakato wetu wa reform sheria ya ndoa lazima tulizingatie hili. Finally mapendekezo yetu yote yataenda kwa executive, attorney general. Alafu sasa powers za executive ni nini? Kuteua watumishi wote wa ngazi karibu zote za serikali.
Na unajua manake anayekuappoint vile vile na kudisappoint, si ndio? Alafu kwa assent to and veto laws, hili ndio gumu zaidi. Sheria yetu imetoa mamlaka kwa rais wetu, kama hajafurahishwa na sheria yoyote, kukataa kuisaini. Yes. Na ilitokea mwaka 1972 wakati wa kutunga sheria ya kodi. Kwa sababu ilikuwa inaingilia mpaka mishahara ya wabunge, wabunge wakagoma kuipitisha. Unajua Rais Nyerere aliwaambia nini? Hii sheria inarudi, kwa katiba yetu inarudi mara tatu. Moja, mbili, ya tatu akigoma tena anavunja bunge. Rais. Bunge limeteuliwa na nani? Limechaguliwa na nani? Katiba yetu inaruhusu. Na Nyerere aliwaambia wabunge hivyo hivyo. Mnanigomea eh? Mnajua kitakachotokea? Nitavunja bunge alafu nani atarudi hapa? Ila mimi nitakuwepo. Faster wakaipitisha. Umeona eh? Wawakilishi wa wananchi. Tumesema people's sovereignty. Tupo hapo. Lakini vile vile hawa ndio wana execute court orders. Hii ndio ugomvi wa Rebecca Gyumi and the rest. Kutekeleza amri za mahakama ni kazi ya executive. Wasipotekeleza, mahakama ina contempt of court. Lakini kwa nini mpaka sasa hivi hatujamtafuta Attorney General tumfunge? Politicization of the law. Appoint commissions and tribunals. Rais ana mamlaka ya kuteua commission za rais. Nimesikia nyingi, inapotokea tatizo kwenye nchi, anaweza akateua commission yote wachunguze, alafu wampe taarifa. Lakini vile vile anaweza akateua mpaka jopo la majaji wa kusema kama jaji ametenda kosa, alafu atamshauri. Wanaweza kumshauri amfukuze au asimfukuze, lakini rais hana mamlaka ya kumfukuza jaji. Waliweka hiyo immunity kwa sababu hizo mnazozijua, si ndio? Huyu ndio kaamua nani huyu? Actually kuna rais mmoja nchi aliuliza, hivi siwezi kale kaneno kalikuwa kanatumika kwenda kunapoondoa viongozi wengine, alikuwa kanaitwaje? Kutungua. Akasema hivi siwezi kutungua majaji. Akamwambia hata hakimu huwezi. Akasema kwa nini? Akasema kasome katiba. Cha ajabu, Controller and Auditor General wa nchi hii ana immunity ile ile walionayo majaji. Lakini kilichotokea alitunguliwa. Lakini katiba inasema ukitaka kumtungua Controller and Auditor General uteue jopo la kuchunguza, alafu wakushauri, na wanaweza wakakwambia usimfukuze. Lakini kilichotokea utawala wa nini? Haya, legislature wana mambo gani? Ndio wanaojadili na kupitisha sheria zetu, miswada yote. Lakini vile vile wao ndio wanajadili na kuapprove government budget ambayo ndio itatumika kwa ajili ya kulinda haki za mtoto kupitia wizarani. Maana sisi hatuna mamlaka ya kwenda kule. Lakini budget ni kodi za wananchi na wewe umo. Alafu vile vile wana mamlaka ya kuwawajibisha mawaziri. Ndio watu pekee yake wanaweza kumwambia waziri maelezo hayatoshi haya. Na spika anaitumia vizuri kweli. Rais, waziri, hebu jibu maswali haya. Jana juzi alitoa amri moja ambayo ni nzuri sana. Sema mawaziri wote hata wale wadogo wadogo wawepo bungeni wakati wa mjadala. Wapo wakasema baba na watoto zao wote wao hapo. Sasa lakini kuna hii ambayo nadhani huwa haijawahi, iliwahi kutumika, si haijawahi kutumika. Ni bunge peke yake lina uwezo wa kumfukuza rais kazi na waziri mkuu. Mahakama haiwezi. Upo hapo. Sasa wanaita impeachment. Ila iliyopo kwenye katiba yetu ni hiyo process ni ngumu, hivyo kwamba by the time unataka kuianzisha umeshakata tamaa. Kwa hiyo watu wengi hawajaifanya. Ila kuna mwalimu mmoja akasema isiwe shida. Mnasema eti rais hatuwezi kumwajibisha, anaitwa Paul Mhozia. Sio mnaikumbuka hiyo kesi? Alienda mahakamani akamshtaki Ali Hassan Mwinyi kwa kutaka kwa kuvunja katiba. Ikaenda mbele ya Jaji Samatta. Jaji Samatta akamwambia, kwani hujasoma katiba ya nchi? You cannot bring the president here, mpeleke bungeni. Ndio wenye mamlaka ya kumtuhumu anapovunja katiba. Akafukuza ile kesi. Tupo hapo. Kwa hiyo hilo mnilijue hilo. Rais anachaguliwa na wananchi wote.
Lakini katika kumfukuza kazi ni bunge ambalo ni wawakilishi wa wananchi ndio anaweza kumfukuza kazi rais kwa kukiuka katiba. Hawezi kupelekwa mahakamani au mahali popote. Hayo ndio naita powers. Unaposikiza power. Judicature, mahakama sasa. Wao ndio wamepewa mamlaka, ndio chombo cha mwisho kutamka kuhusu haki kwenye katiba yetu. Na ndio wenye mamlaka ya kutafsiri na ku apply the law. Na ndicho ambacho walikifanya kwenye kesi ya Rebecca Gyumi. Walitafsiri sheria ya ndoa, waka-apply, wakatengua baadhi ya mambo. Hiyo ndio kazi yao. Na wana mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi. Ndugu zangu, naomba tuelewane. Katiba inasema hivi, mahakama ndiyo chombo chenye neno la mwisho kwenye sheria. Haijasema ndio yenye neno la kwanza. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye taasisi nyingine, lakini finally mkishindwana itabidi muishie mahakamani. Final say. Kwa hiyo mahakama ikishatamka hakuna mwingine. Na ndio nashangaa mpaka sasa watu wanabishana kuhusu Gyumi. Is a non issue. Walishafuta. Na ndio nitakuja kuona baadaye mapendekezo yenu kwamba serikali wakati tunaenda kwenye mchakato wa majadiliano ya reform, ile issue iliyokuwa malizika kwenye Gyumi is not part of the discussion. Otherwise tutakuwa tunadiscuss kuhusu uamuzi wa bunge wa mahakama wakati bado unatushika. Kila mtu yuko sawa mbele ya sheria including inayotolewa mahakamani. Sasa vile vile sasa mahakama sasa ina nguvu gani? Ina mamlaka ya kutengua sheria zilizotungwa na bunge. Umeona eh? Ndio alichosema, ile sheria ya ndoa zimetungwa na bunge. Mahakama ikasema kifungu hiki hakifai. Na naona wakili Mpoki yuko hapa. Ameshatusaidia kutengua tengua sana akisaidiana na mahakama. Na ndio maana ukitaja neno Mpoki huko unaweza ukakosa hata mkopo. Ndio tatizo la nchi hii, unaona mpaka inabidi Mpoki asiseme neno lake, jina lake anapofika mahali. Au useme mimi Jebra Kambole. Wanaweza kukunyima hata mkopo. So ameshapiga simu bunge, nani huyu lazima tumfanyie mpaka ahame nchi hii. Si amesaidia saidia kina Gyumi huyu. Lakini unajua kwa nini kesi ya Rebecca Gyumi nashangaa kwa nini naleta maneno, haihusu serikali. Kwani serikali inaoaga? Sasa kinachowauma ni nini? Tumesema watu wasioe na umri, wewe kinachokuuma ni serikali. Ila ingesema kwamba serikali mnafunga watu bila kuwapeleka mahakamani, kweli hapa mngekasirika. Tumesema masuala binafsi humu. Wewe mapenzi haya serikali na kuhusu nini? Actually mpaka serikali kutunga hata sheria ya mapenzi maana yake nini? Kuna serikali inapendaga. Lakini hii ndugu zangu, mahakama sio kwamba tu inatenguaga sheria, inaweza vile vile kutamka kwamba vitendo fulani fulani vya watawala vinakiuka sheria kwenye kitu kinaitwa judicial review of administrative action. Kwa hiyo na mamlaka za aina hiyo, judicial review ya legislative action na judicial review ya administrative action. Ila sasa nchi yetu hii imeweka utaratibu huo uwe mgumu sana wa kwenda kushughulikia matatizo ya mawaziri na watu kama hao. Lakini vile vile sheria yetu chini ya Bradea imesema judicial review administrative action huwezi kuitumia kuleta uvunjwaji wa haki za binadamu. Nchi nyingine zote wanaruhusu, ila kwa Tanzania hauruhusiwi. Na ukitaka kwenda kwa utaratibu mwingine ni mgumu sana. Unaona? Kwa hiyo lazima tulifikirie hiyo. Lakini vile vile hii ya mwisho ambayo ni tamu zaidi, mahakama ndio peke yake imepewa mamlaka ya kumsweka mtu ndani ambaye anakiuka amri zake halali. Inaitwa contempt of court. Sasa Ghana ndio nchi peke yake, sijaona katiba nyingine. Kwenye katiba ya Ghana wamesema hivi, mtu yoyote atakayepuuza amri inayotokana na mahakama kuhusu uvunjwaji wa haki za binadamu ni kosa la jinai, na akipatikana na hatia atafungwa au kupigwa fine au vyote kwa pamoja. It is the only constitution ambayo ina criminal sanction ndani yake. Ila sasa kwa utaratibu wetu hapa tumeachia zile taratibu nyingine. Kama utaona inafaa, unaweza ukamfungulia yule ambaye alipaswa kuwajibika contempt of court. Actually kwenye kesi ya Rebecca Gyumi ungeweza kusema kwamba tunamshtaki Attorney General kwa kudharau amri halali ya mahakama. Unaona? Lakini haijafanyika hivyo. Sasa kuna ili kuweza kubalance Hii doctrine ya separation of powers waliingiza kitu kinaitwa common law principle of checks and balances. Na hapa ndipo huwa inawachanganya watu. Rais anawateua majaji lakini hawezi kuwafukuza, labda awe amekuwa advised na hiyo special tribunal. Hii iliweka kinga kwa sababu wale ndio watu peke yake wenye kuamua nani amekiuka sheria. Kwa hiyo majaji wenyewe wako below the law. Huwezi kuendesha gari ukagonga alafu useme mimi jaji. Watakusweka mahakamani na ukihukumiwa vizuri unaweza ukajikuta jela na wale uliofunga. Sasa ina maana gani hiyo? Unajua, lazima watu wanaotenda, wanaosimamia haki wawe beyond reproach. Unajua maana yake nini? Yaani wawe waadilifu kupitiliza. Mama Samia kama mimi, wawe waadilifu kupitiliza hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana uadilifu kila mahali kwenye dini zote ndio jambo la msingi. Inaitwa integrity. Yaani uwe na integrity hivyo kwamba watu wasisema na huyu wewe kila siku unaamka unapiga mkeo, alafu wewe ni jaji, alafu unaenda kusikiliza kesi ya separation ya talaka, na one of the grounds ni jamaa amemdunda mke wake. Sasa yule jamaa anakuangalia sema wewe na mimi tuna tofauti gani kwenye upigaji? Alafu ndako ni hukumu. Kwa hiyo ni integrity, na integrity haiendagi mahakamani, ni wewe mwenyewe nafsi yako inapokusuta ujue kwamba sio sahihi. Lakini ingine, bunge linaweza likamshtaki rais. Asante. Linaweza likamshtaki rais kwa kukiuka katiba, lakini rais huyo huyo anaweza akalivunja bunge kama litakataa kupitisha sheria. Lakini vile vile mahakama inaweza ikatamka kwamba bunge, sheria iliyopitishwa na bunge au taratibu za kiexecutive ni unconstitutional. Umeona eh? Hiyo ni checks and balances ambayo imewekwa kwenye katiba. Sasa independence of the judiciary. Marehemu Nyerere aliwahi kutamka mwaka 84 mbele ya mkutano wa majaji na mahakimu kule Arusha. Na huu mkutano ni muhimu kwa sababu ndio ulipitisha misingi ya uadilifu ya majaji na mahakimu. Alisema, there are jobs in our society which can be done by undisciplined people and people whose personal integrity can be called into question. Being a judge or a magistrate is not among them. Nyerere alitambua tangu zamani sana kwamba, na niwape mfano mmoja. Kule Mara wakati mkuu wa mkoa akiwa Wasira enzi hizo, ndio maana Makongoro anamwambia mimi nazaliwa humo na saa hizi bado humo tu, ni mtu pekee yake ambaye yumo tu. Sasa aliwahi hakimu mmoja wa mahakama mwanzo aliamua kesi kumfurahisha mkuu wa mkoa, akataka amuite aje ajieleze kwa nini ameamua hivyo. Yule hakimu anaijua misingi yenyewe, akampigia jaji in charge simu. Jaji in charge akampigia principal jaji huko. Principal jaji akamfikishia jaji mkuu. Jaji mkuu wakati huo alikuwa ni Mjamaika anaitwa CJ Georges. Georges kwa hasira alisahau hata kuchukua gari, akatembea kwa miguu mpaka Ikulu. Alipofika pale, marehemu Nyerere alikuwa anakaaga kwenye kile kiti chake kwa nyuma pale, ambao mmeshafika Ikulu, alikuwa akikuita on a friendly basis anakaa pale. Ukimkuta ofisini ujue huna kazi. Basi akamwambia, alikuwa anamuita kwa jina la Georges. Georges ni nini tena? Georges hata hakusubiri kukaa chini, amesimama. Sema mheshimiwa, tulikubaliana tena, kilichotokea huko Mara ni nini? Akamweleza Nyerere, akamwambia nimeshapata taarifa, we nenda tu, nitalishughulikia. Jioni yake tukasikia rais ateua mkuu wa mkoa wa Mara. Sasa ambaye we ulikuwepo unajua kabisa kazi huna. Ndio alivyokuwa anafanyaga. Kwa hiyo msifikiri eti kutungua imeanza leo. Wakati ya Nyerere ilikuwa inafanyika so frequently, lakini kwa upole. Sasa Umoja wa Mataifa umeshapitisha hizo basic principles on the independence of the judiciary tangu mwaka 85, na sina haja ya kuzirudia, zitakuwepo hapa sababu nimeshaonyeshwa red card. Lakini one of the principles imetajwa humo ni independence of the judiciary, nyingine ni freedom of expression and association, qualification, selection and training, conditions of service and tenure, professional secrecy and immunity, discipline, suspension and removal. Kwa hiyo zimeenda humo, mtaziangalia wenyewe. Wanasisitiza kwamba independence of the judiciary lazima iwe guaranteed kwenye katiba ya nchi, na bahati nzuri katiba yetu imeitamka independence of the judiciary, lakini imeweka jukumu sama serikali sasa lazima iheshimu na kutekeleza.
Sasa tutakuja, lakini walisema judiciary iwe ina act impartially, lakini vile vile mahakama ndio ipewe mamlaka ya kushughulikia masuala yote ambayo ni ya kimahakama. Hivyo sio swala ambalo linahitaji kushughulikiwa na mahakama, mara mnalikuta liko kwa mkuu wa mkoa naye amelikalia eti anatoa maamuzi, anayatekeleza vipi? Si mnakumbuka kulikuwaga na mahakama ya Mheshimiwa Mrema? Alipokuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakiko kwenye katiba ya nchi, alikuwa hivyo. Akaamua alivyoamua, lakini watu wanaweza kukuheshimu wakatekeleza. Ukishaondoka madarakani wanarudi kule kule walikotoka. Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo misingi ambayo mtaisoma, nitawaachia hizi slides, lakini wanasisitiza vile vile mahakama ipewe adequate resources na iwe properly ili iweze kuperform function zake. Sasa non compliance with the principles. Hii interplay sasa. Rule of law. The state and ngoja nasema. The state and its agencies is accountable to laws. Sasa kesi ya Rebecca. Na Rebecca napomtaja hapa sio Rebecca huyu, ni Rebecca concept. Manake watoto wote ambao wako chini ya umri. Actually Rebecca, ungekuwa unafungua ile kesi saizi usingepita mahali popote. Wangekuuliza wewe ni mtoto? Hapana, kimekuuma nini pilipili usizozila? Ndio sheria yetu sasa hivi. Lakini Mahakama Kuu na naomba niseme hapa, manake kuna confusion hapa. Mahakama Kuu ilisema nini? Maana haikutengua sheria zote tu, ilisema nini? Na nimebidi nichukue hili kwa sababu itakuwa ndio sehemu ya mjadala wetu, si ndio? Mahakama Kuu walisema hivi, walisema mengi, alafu akasema hivi, we direct the government. Nashangaa kwa nini majaji walitumia neno direct baada ya kusema we order. We direct the government through the Attorney General within a period of 1 year from the date of this order. Unaona, wametoa order hapa, wanasema we direct to correct the complained anomalies within the provisions of section 13 and 17 of the Law of Marriage Act, and in lieu thereof put 18 years as the eligible age for marriage in respect of both girl and a boy. Kwa Mahakama Kuu ilisema umri wa chini wa mtoto kuolewa, wa mtu kuolewa ni above 18, ni 18 and above. Sasa ndio ugomvi ukaanzia hapo. Lakini hii walisema baada ya kuangalia vifungu hivyo vya section 13. Kifungu cha 13 cha sheria hiyo, kifungu cha kwanza, actually it's very bad drafting. Inaanza hivi, no person. Na chini ya sheria no person includes judicial and juridical and natural and artificial. Hapa uzungumza ni sheria ya mapenzi, any person manake nini? Shall marry who has not obtained the apparent age of 18. Na neno apparent mimi sijalielewaga mpaka leo. What is apparent? Apparent unajua manake nini? Kwa muonekano wako. Sasa kama wewe una ndevu na miaka 10, apparent age yako ni nini? Asa wakacomplicate wakasema or being female. Kwa hiyo ina maana wale person hai include female. So wangesema tu no male person. Alafu akaendelea akasema hivi, who has not attained the apparent age of 15 years. Sasa kule no person manake sasa imekuwa ni male tu, huku chini ndio female. Wakasema has not attained the apparent age of 15, ambayo ndio ya kumaliza shule ya msingi, si ndio? Ehe. Sasa anasema hivi, wakaingiza na mahakama humo ndani. Sijajua mahakama ilitokea wapi kutoa ruksa ya mtu aolewe. Anasema application for leave inaweza ikapelekwa mahakamani, ambapo kama mtu kati ya wote hajatimiza huu umri ambao unashtakiwa, na mahakama inaweza ikamruhusu. Lakini kwa wale ambao na miaka 14 inaweza ikaruhusiwa kwa special circumstances. Are you for it? Sasa tukauliza minimum age ni nini kwa provision hizi mpaka leo, mpaka ilipokuja kuamuliwa kesi ya Rebecca ndio tulikuwa hatujui what is the minimum age ya nchi ambayo sheria za kimataifa zimepiga marufuku. Kwa ndugu zangu, tunapoenda kujiajiri lazima tujue mahakama isema nini. Bahati nzuri Court of Appeal Kubaliana. Serikali iliamua kukata rufaa. Unajua on what ground? Ilisema eti wanataka mambo yawekwe sawa. Court of Appeal kweli ikawasaidia kuweka sawa. Ikasema tumekubaliana na uamuzi wa High Court. Kwa hiyo the highest court in the land imeshamaliza shughuli na hakuna uamuzi mwingine kuhusu hilo, na ilisema nini sasa? We direct. Sasa legal effect yake ni nini? Na ndio ugomvi mkubwa. Wanasema hivi, hicho kifungu kwa maneno ambayo yametamkwa ni invalid. Maanake sheria inasema under article 30 sub article 5, wakati ule tunasubiri serikali itekeleze direction ya mahakama, sheria hiyo itaendelea kuwa valid mpaka hapo ama serikali itakapotekeleza au muda utakapoisha. Muda ukiisha maana yake nini? Sheria haisemi kwenye ile provision haisemi, ila interpretation ni kwamba the law will be invalid. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, na tunamwambia hata Attorney General atusikie, hiyo provision kwenye sheria zetu haipo. Kwa hiyo asihangaike kwenda kutafuta maoni ya wananchi ili iweje, atafute maoni kwa vitu vingine, lakini sio hicho kifungu. Vinginevyo tutakuwa tunaiweka sasa mahakama ya rufani kwenda kujadiliwa uamuzi ule kujadiliwa na wananchi, alafu atatoka na uamuzi gani? Utakinzana na hiyo mahakama. Sasa Article 30 sub article 5 ambayo inatuleteaga shida ndi inamaliziaga kusema hivi, and such law or action shall be deemed to be valid until such time, na ndio tunatumia hicho kifungu until such time the defect is rectified or the period determined by the High Court lapses, whichever is earlier. So if none of this happens, the provision will be invalid by amri ya ile mahakama. Sasa kwa ajili ya kuavoid doubt, complainant Rebecca Gyumi alikuwa ni on behalf of underage case na akaipetition kuhusu vifungu hivi, na High Court ikamsikiliza na ikatamka kwamba viko void and inconsistent with law na provision vingine, na ikatoa mwaka mmoja kurectify. Badala ya government kurectify, ikaapili kwenda kwenye apili ikashindwa. Kwa hiyo they are supposed to comply, hawaja comply, na kwa sababu serikali haija comply, sorry, na kwa sababu serikali haija, nimeacha uone, unaweza ukaambiwa umeshateuliwa. Na kwa sababu serikali haijachukua steps zozote ku rectify the defect in the law as pointed out by the High Court, by the court, the High Court order took effect as from the expiry of the effluxion of time of the grace period. Ya hakuna mjadala. Decision of the Court of Appeal in Rebecca Gyumi is final and conclusive on the minimum marriage age. It is 18 years. Therefore, any marriage contracted by a person below that age is a violation of the law. That is very clear. This is settled principle of law by the highest court in the land. Hakuna mtu mwingine. Na katiba inasema mahakama ndio yenye tamko la mwisho kwenye haki. Sasa hapa hakuna mjadala tena hapa. It is the law. The issue of minimum marriage age is no longer a subject of discussion. In the event a new law of marriage is enacted, it will include the principle propounded by the Court of Appeal on minimum marriage age. Tutashangaa sana serikali ikienda kuweka principle ingine, itabidi tuende mahakamani tena. Manake itakuwa kama mtikira. Ukibenda hivi tunaenda mpaka tuone mwisho wake ni nini, mpaka tuheshimiane tu. The obligation to promote, protect and respect, hiyo ni jukumu la nchi yetu, na separation of powers lazima tuiheshimu, vinginevyo kutakuwa haina maana. Tuirespect na tuiobserve. Conclusion. The role of the state in relation to children is that of parens patriae, yani it acts as a custodian of public policy and morals. Na serikali yetu inashindwaje kuwalinda watoto wakati ndio baba? Na mnajua kwamba mtoto ukishazaliwa ni mali ya jamhuri, mnakuwa mnajua hiyo. Ndio maana usipompeleka shule tunakufunga, na ndio maana mtoto akifanya kosa baba na mama ndio wanabeba majukumu. Siko chini ya sheria ya watoto. Mtoto wako akivunja kioo cha gari cha mtu, tutakukamata wewe ulipie kile kioo, maana mtoto alikuwa anacheza tu. The public and moral imperative and duty of the state is to put in place policies, programs and laws that protect the girl child. Haiwezi kukwepa hilo jukumu.
Na the battle for the protection of the girl child's rights, Gyumi huko hapa na ndugu zangu, has to be fought on many fronts. In the corridors and temples of justice, through public interest litigation, lobbying policy makers, in international arenas, in the media, at the marketplace, anywhere ambapo tunaweza tukapeleka hiyo kelele yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.